Huu mfuko haufahamiki kwa sehemu kubwa kwa Watanzania walio wengi. Matokeo yake wanaofahamu ni wale wale wajanja wajanja, ni wale wale wanaojua kucheza na pesa za umma ndio wanaofahamu mchezo huu, na wengi ndio waliofanikiwa kuupata. Wale ambao walipaji wa kweli na wenye uhitaji kweli kweli, wengi hawaufahamu. Na bahati nzuri hilo lilikuwa swali langu la msingi, lakini mmejibu wenyewe. Sema nyinyi wenyewe mmejengea hofu kwamba mnaogopa kujitangaza, kwamba mnaogopa kwamba mahitaji yatakuja mengi kuliko uwezo wenu. Nani kawaambia kwamba serikali haina uwezo? Yaani nani amewaambia kwamba serikali hatuna fedha? Nyinyi wenyewe mmejitia hofu, nyinyi wenyewe mmejitia woga, mmerudi nyuma. Wakati kule hata Mheshimiwa Rais mwenyewe kuna kipindi amezungumza kwamba kuna wasaidizi wake hata kuwaambia wananchi kwamba kuna mifuko mingapi ambayo imeanzishwa kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania hawazungumzi, ambao sisi ni wamojawapo. Serikali kwamba niwahakikishie ina hela ya kutosha, ipo muda wowote serikali kwamba tuko tayari kuwapa fedha kama mipango yenu imenyoka. Kwa hiyo si kweli kwamba serikali haina fedha, inazo za kutosha. Leo hii ndio maana unaona tunafanya miradi mikubwa, sio kwa mikopo, kwa fedha za ndani. Si serikali hii ndio inajenga masoko kwenye mikoa mbalimbali? Serikali hii si ndio inajenga stendi kwenye mikoa mbalimbali? Kwa nini tujenge stendi, tujenge masoko? Ulipaji wake ndani ya serikali ni wa muda mrefu zaidi, ni kwenda kutoa huduma kuliko taasisi hii ambayo inategemewa na wakulima zaidi ya 70%, tena inategemewa kiuchumi, sababu wakulima 70% wamejiajiri kwenye kilimo. Kwa hiyo tukienda kutoa mikopo kwa wakulima waliokuwa wengi au wadau wanaoshiriki na sekta ya kilimo wengi, maana yake tunakwenda kusukuma uchumi wa nchi hii, tunakwenda kuongeza pato la taifa la nchi hii, kwa sababu mpaka leo sisi sekta ya kilimo ndio wenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa kuliko sekta zingine. Tunashindana tu na maliasili, mwaka huu anaongoza yeye, mwaka huu, mwaka mwingine ni sisi, lakini bado ndio sekta ya kilimo tunaongoza kwa fedha kuingiza taifa fedha za kigeni. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa sana, kwa hiyo tunahitaji kuwekeza zaidi. Kwa hiyo wala kama mlikuwa mna wasiwasi, mnaona kwamba kujitangaza eti kwamba mnahofia mahitaji yakiwa mengi, kuanzia leo tuondokane na mtazamo huo, tujitangaze zaidi, hayo maombi yawe mengi kuliko uwezo wetu. Ndiyo justification ya kuambia serikali kwamba tuna uwezo mkubwa lakini mtaji ni mdogo. Kwa kitendo cha kutokujitangaza hampati maombi mengi, kwa hiyo serikali inaona kwamba kazi mliokuwa nayo inawatosha. Kwa hiyo hata mkiomba hamna, mkiomba fedha sema hawa tulizowapa tu mikopo yenyewe wamepeleka mikoa miwili, wilaya mbili. Kwa hiyo hizi tupu ni nyingi. Kwanza uwezo wa kurudisha hawana. Na sijaona hapa kama mmeeleza changamoto moja tu ya kisheria, lakini hamjaniambia changamoto nyingine ambayo nimekutana nayo huko baada ya kupitia sheria zenu. Lakini hapa mjasema kama changamoto kwamba hiyo mikopo mnakopesha watu, lakini urudishaji wake kuna changamoto ya kisheria. Sheria ya ardhi namba 4 na namba 5, si kifungu cha 30 kama sijakosea, unasema kwamba ukimkopesha mtu kama mwenye hati za kimila kule kijijini, ambao hao wengi wamedhaminiwa na halmashauri, kwenda kuuza dhamana aliyoweka, mnunuzi lazima atoke kwenye kijiji kile. Sasa hapo utauza, mkopo utarudi? Mtu ameshakula hela tangu anaanza hii nyumba haiuzwi, umempa milioni zake 50, anaenda kufanya biashara nyingine, unaenda kuuza nyumba yake kijijini, haiuziki. Hiyo ni kikwazo cha kisheria. Niliamini kwamba hapa kutakuwa kama ni moja ya changamoto mtaniambia kwamba mikopo hii hairudi sababu moja ni kikwazo cha kisheria. Kwa wale wote walio default, hata tukishinda kesi mahakamani, ardhi yao au nyumba yao huko vijijini haziuziki, kwa sababu pale mwanzo mlitoa mikopo kwa kutumia hati za kimila, kwa sababu tuliamini hii ni taasisi ya serikali na hati za kimila ni za kwetu, bila kuangalia kama kuna mapungufu gani kwenye takwa la kisheria. Sasa nyumba ya milioni 50, maana mpaka unampa mtu milioni 50 yuko kijijini, nyumba kaweka kijijini, manake ina thamani zaidi ya milioni 50. Hapo hujazungumza baadhi ya watu wa taasisi ambao sio waaminifu wameipandisha labda thamani. Sasa unaambiwa mnunuzi lazima atoke kwenye kijiji kile.
Kuna mtu kijijini kule utampata milioni 50 ya kununua nyumba ya mwingine.